Afrika kiongozi akikaa madarakani muda mrefu, hata kama nchi yake ina amani, wazungu wanawaaminisha watu weusi kuwa huo ni udikteta. Lakini umesahau, sisi pia tunajua kile kibibi kizee cha Uingereza kwa jina la Malkia Elizabeth kuwa kina miaka na miaka madarakani na hakuna anayeongea chochote kile, ila Afrika eti ni udikteta. Tusipojikomboa Afrika, hakuna mzungu atakuja kutukomboa. Kama mnafikiri Umoja wa Mataifa unaipenda Afrika kuliko mimi, basi ruhusuni waniue, kisha mshuhudie wakiurejesha utumwa wa Afrika. Haya yalikuwa ni maneno ya mzee wetu hayati Kanal Muammar Gaddafi mwaka 2009 akiuambia Umoja wa Afrika wanaodhani kuwa wazungu wanawapenda kuliko Gaddafi alivyokuwa anawapenda. Hawa ndio viongozi waliokuwa na dhamira ya dhati ya kuitoa Afrika kutoka kwenye umasikini, viongozi waliokuwa tayari kuzilinda rasilimali zetu dhidi ya mabeberu. Lakini mabeberu wakawapandikiza vibaraka wao kwenye mataifa yenye misimamo mikali dhidi yao. Wakatumia vyombo vyao vya habari vya kimataifa wakihubiri kuwa viongozi hawa ni madikteta kwa sababu waliamini akili za Waafrika ni za kipumbavu. Ukiwaambia udikteta ni kukaa madarakani muda mrefu hata kama nchi zao zina amani, huku wakikisahau kibibi kizee chao wanachokiita Malkia Elizabeth. Wakafanikiwa Libya. Libya ile ya raha na mzalishaji mkubwa wa mafuta haipo tena. Na sasa masavimbi wa kule waliomtuhumu Gaddafi kuwa dikteta wanaona aibu wanapoiangalia taswira ya Libya baada ya Muammar Gaddafi kuuliwa na majambazi na wahuni wa kizungu na mashetani ambao ni majeshi ya Umoja wa Ulaya, NATO. Huku Obama, Hillary Clinton na mnafiki mwenzao Nicolas Sarkozy wa Ufaransa wakisimamia show ya kuangushwa kwa mwamba huyo bara la Afrika na mkombozi wa watu weusi aliyekuwa anataka kuona Waafrika wakitumia rasilimali zao wenyewe na sio kuwanufaisha wahuni na majambazi ya kizungu ambayo kila siku yamekuwa yakituundia mbinu za kutuua watu weusi. Wamefanikiwa Syria bila sababu za msingi. Syria hadi leo haieleweki inapigana vita dhidi ya nini? Vita ya ukombozi wa uhuru ama vita ya ukombozi wa kiuchumi? Waliamua kuivamia Syria ya Al Assad. Na mwanzo, kabla ya kuivamia Syria, katika mji wa Damascus ulikuwa kupendeza kama palace. Na pia wala taifa la Syria halikuwa taifa la Kiislamu, hapana, lilikuwa taifa huru na ilikuwa ni sehemu nzuri sana, na Al Assad hakuwa na shida na mtu yeyote. Yeye mwenyewe alikuwa ameoa mzungu na lilikuwa taifa tulivu sana. Lakini matatizo yalipoanzia ni pale Benjamin Netanyahu na vijana wake walipoamua kuanzisha chokochoko, na sasa hivi Syria imeharibika, yamebaki magofu tu. Wazungu walisema hatuna shida na Syria, ila tuna shida na Al Assad. Lakini wakaiharibu Syria wakisema Assad ni dikteta kama alivyokuwa Gaddafi, lakini pia kama alivyokuwa Saddam Hussein wa Iraq. Ni uhuni tu unaofanywa na hawa wanaojiita watakatifu. Na shangaa mtu mweusi kumuita mzungu mtakatifu, eti Mtakatifu Joseph, mara Mtakatifu Cleopatra, au utasikia Mtakatifu Constantine. Jamani, kwani utakatifu ni nini? Maandiko matakatifu yanasema, anayesema anampenda Mungu asiyemuona wakati ndugu yake anayemuona anamchukia, huyo ni muuaji. Wazungu wamekuwa wakihubiri upendo na amani, wakati mipango yao ya chini chini ni kumuua na kumuondoa mtu mweusi ulimwenguni, halafu ndiyo tunawaita watakatifu kweli? Hapo nakataa. Watakatifu ni watu weusi pekee hakika. Wakataka kuivuruga Misri ya Hosni Mubarak. Hosni Mubarak akaiachia ngazi, akaona Misri ni bora kuliko yeye. Wakamshughulikia kwa sheria zao hadi watoto wake. Wakamnyonga mzalendo wa kweli ndani ya Misri, Mohamed Morsi, wa kundi la udugu la Kiislamu Muslim Brotherhood, wakamtengenezea propaganda eti anafadhili makundi ya kigaidi, wakati hayo makundi wameyatengeneza kwa ajili ya kuivuruga amani ya dunia. Sasa wapo Venezuela kwa Rais Maduro, wanaitolea macho dhahabu ya nchini Venezuela. Wanaaminisha Venezuela kwa Maduro ni dikteta, hata kama nchi yake imedumisha amani kwa kipindi chake chote na raia wake wanajitafutia kipato katika mazingira ya amani. Wakitoka hapo wataenda Rwanda kuwa Kagame ni dikteta, wataenda Burundi na wataenda Uganda. Usisahau kuwa wataitafuta Tanzania walete chili choko kupitia vibaraka vyao. Wanawashitaki viongozi wa Waafrika katika mahakama za kimataifa za uhalifu wa kivita ICC The Hague Uholanzi, ikiwa wao wenyewe sio wanachama wa umoja wa nchi wanachama wa mahakama hiyo. Wataisifu Kenya kwa nchi yenye demokrasia, sababu imekubali kuhalalisha ushoga, hata kama imekuwa na matukio ya kigaidi ya Westgate na kwenye mahoteli makubwa Nairobi, pamoja na visa vya kujitoa muhanga kwenye mikusanyiko mikubwa ya watu. United Nations of Africa ndiyo ilikuwa ndoto pekee ya Muammar Gaddafi ya kupambana na ufedhuli huu. Endelea kupumzika kwa amani, Simba wa Afrika, maana yale uliyokuwa umeyatabiri sasa yametimia tena, yakianzia nchini kwako. Sasa hivi biashara ya utumwa inaendelea na watu wanauzwa kama kuku. Mkuu wangu Gaddafi, uko uliko, Mwenyezi Mungu akupe wepesi. Afrika ilikuwa bizi na mapinduzi ya Robert Mugabe. Wanasahau kwamba watu weusi wanakufa kwa kuteswa, wanakufa kwa njaa, wanauzwa kama nyanya sokoni kwenda kutumika kama watumwa katika mataifa ya Kiarabu. Afrika wako bizi na korona, huku Waafrika wakiuzwa huko Libya. Viongozi wa Afrika wamekuwa ni watu wa kukumbushwa na CNN na BBC, ili hali wao ndio wanapaswa kuwa wa kwanza kuibua na kutatua matatizo yao. Afrika ni kwa ajili ya Waafrika na si wazungu wala Waarabu waliovamia Libya. Naungana na wakereketwa wote wanaopaza sauti zao kulikemea hili. Niliwahi kuona msanii wa Marekani T.I. ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, tuliambiwa kwamba Kanali Muammar Gaddafi ni dikteta, lakini mbona kwenye uongozi wake hakukuwa na biashara ya binadamu na utumwa kama ilivyo sasa? Mwisho wa kunukuu. Watu maarufu wengine wengi wameonyesha hisia zao na kupinga vikali biashara hii ya kishetani. Hapa isiwe tu ni juhudi ya siku moja na kusahau, tunapaswa kukemea na kuchukua hatua mpaka biashara hii iliyo kinyume na dini pamoja na haki za kibinadamu ikome. Lazima tutambue binadamu wote tupo sawa, hakuna aliye juu ya mwenzake. Inakuwaje leo Libya inaangamia huku mwenyekiti wa Umoja wa Afrika AU yupo kimya? Watu wetu wanaangamia, utafikiri hakuna mtu au mamlaka za kuwalinda na kuwatetea. Viongozi, mnafanya nini kwenye vikao vyenu wakati ndugu zenu wanakufa huko Libya? Mnachukua hatua mapema mnapoona upinzani unafanya mikutano. Kwa nini msichukue hatua juu ya biashara hii ya binadamu inavyokuwa kwa kasi kaskazini mwa Afrika? Suala la Waafrika kuzama wakielekea Ulaya halijaanza leo. Tangu Gaddafi anaondolewa madarakani mwaka 2011. Shirika la habari la CNN ndio wameyavumbua haya tangu Novemba mwaka jana. Lakini biashara hii ya kununua na kuwatesa binadamu ina miaka 3 sasa. Wahamiaji hawa wanakimbia mataifa yao kwa sababu ya njaa, vita, uongozi wa kimabavu usiotambua na kuwahudumia wananchi wake vyema. Libya imegeuka sehemu ya walanguzi. Libya hakuna kiongozi imara. Waarabu wamegeuza sehemu ya kujichotea mali na kuondoka. Inawezekana vipi watu wanachukuliwa mateka na serikali ya Libya ipo? Afrika imelala fofofo. Viongozi amkeni, fungueni macho. Bara la Afrika linateketea. Afrika hamshangai kuona mambo ya ajabu yanayoendelea Libya. Mnapataje usingizi kuona watu weusi wanauzwa kibabe, tena huku wameshikiwa bunduki shingoni?
Mnakubali vipi kuona Waafrika wanateseka katika ardhi yao wenyewe? Vitendo vya kinyama na kikatili juu ya watu wa Afrika sidhani kama vina nafasi katika ulimwengu wa sasa. Watu wanakufa na hakuna kiongozi yeyote Afrika anayekemea uchafu huu unaoendelea juu ya Waafrika wenzetu wanaouzwa. Libya ilichafuliwa vibaya na vikosi vya dunia kuanzia Machi mpaka Disemba mwaka 2011. Pakawa peupe pe, nchi katwaliwa na wauza madawa na matapeli kutoka Uarabuni. Ufaransa, Marekani na Uingereza ni nchi ambazo zingepaswa kuchukuliwa hatua kwa kuwa kipaumbele katika kuisambaratisha Libya. Kosa kubwa lililolifanya ni kumuua Gaddafi. Sasa baada ya mataifa ya Ulaya kuzuia wahamiaji wasiingie Ulaya na mipaka mingi kufungwa, hivyo kundi kubwa la wahamiaji kutoka mataifa ya Cameroon, Algeria, Nigeria, Mali, Ivory Coast, Togo, Sudan na Libya wakajikuta wamekwamia ndani ya mipaka ya Libya. Kulingana na taarifa za kiusalama, Waarabu wakaanza kuwatumia kama watumwa kwa kuwauza nchi za Kiarabu, ambapo mtumwa mmoja anauzwa kwa dola za Marekani 400 mpaka 500 hadi 800. Ukikataa unapigwa risasi au unapata mateso makali. Siri hii ilifichuliwa mapema mwaka huu na CNN. Watu weusi wamekuwa wakionekana ni watu wa ajabu sana kaskazini mwa Afrika. Katika taifa la Libya, kipindi Gaddafi yupo madarakani, asilimia 14 walikuwa ni watu weusi. Gaddafi alikuwa anawapenda sana watu weusi, na wengi wao walikuwa wanapatikana kusini mwa Libya, na walikuwa ni wachapakazi na wanalipwa mishahara mikubwa. Hata hivyo, walikuwepo watu weusi wengi kutoka mataifa jirani, lakini kundi la kigaidi la Al-Qaeda walipoingia kumwondoa Gaddafi na vikosi vya dunia, watu weusi wengi walikwama Libya na wengi walichinjwa. Hii biashara ya utumwa ya kuwatesa watu weusi Libya imeanza muda mrefu, ijapokuwa ilikuwa haipewi kipaumbele na mashirika makubwa ya habari kama CNN, Fox News, ABC, BBC na Al Jazeera. Ndiyo maana limeonekana ni jambo jipya. Katika mkutano mkubwa wa viongozi wa Afrika uliofanyika Dakar, Senegal, Novemba mwaka 2007, ajenda kubwa ilikuwa ni kujadili juu ya suala la usalama wa Afrika na vitongoji vyake. Kutoka Afrika Mashariki tuliwakilishwa na Paul Kagame. Suala la Libya lilijadiliwa. Kagame alifafanua kwamba lazima Afrika tujifunze kutatua matatizo ya ndani wenyewe pasipo kutegemea msaada kutoka nje. Kagame alisisitiza juu ya ushirikiano baina ya wanachama, lakini pia alijitolea kuchukua wahamiaji 30,000 waliokwama Libya na kuwapeleka nchini kwake kuwaokoa kutoka kwenye biashara ya utumwa. Nampongeza Kagame kwa kuwa mfano na kuonyesha ubinadamu na utu kwa wenzetu wa Afrika. Tutawakumbusha hata kama mnakumbuka, hatuwezi kushuhudia watu weusi wanauzwa kama ng'ombe huko Libya. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Hii imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii.